Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bwana, ule mdundo ambao ameuachia Platnumz na Koffi Olomide umeweza kufika nchini Afrika ya Kusini. Hivyo ndivyo ambavyo naweza nikaanza kwa kusema hivyo, lakini si kwamba ilikuwa haijafika, lakini inawezekana labda kwamba lile chupa ambalo limeachiwa jana na kuweza kuweka rekodi ya kuweza kufikia jumla ya watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 8 ndicho kitu pekee ambacho kimeendelea kuwachanganya wengi, lakini pia vile vile uzuri na ubora wa lile chupa ndicho kitu pekee ambacho pia huenda bibie Zari kikawa ni kitu ambacho kimemchanganya sana na hata yeye kuamua kutoa tamko lake au kutoa kauli yake. Kiukweli naweza nikasema hakuna kitu ambacho kinaleta raha sana pale ambapo mtu wako wa karibu au mzazi mwenzako ambapo anakuwa na sapoti harakati zako kuanzia moja mpaka mwisho. Na hili mimi naweza nikasema Zari ameendelea kufanya hivyo na anaendelea kuonesha utofauti baina yake yeye na watu wengine ambao wana mahusiano na Platnumz au waliwahi kuwa na mahusiano naye. Lakini moja kwa moja naweza nikasema kabla hatujaweza kufika mbali, kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV au kuwa mwanafamilia wetu, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia vile vile utakuwa umekwisha jihakikishia kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV na kuendelea kupata taarifa zote pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya Matukio Online TV. Bwana, jambo hilo naweza nikasema limeambatana na ile kauli ambayo aliweza kuizungumza Diamond Platnumz siku mbili tatu zilizopita pale ambapo alikuwa akitambulisha ngoma yake katika kipindi cha The Switch ambapo alikuwa na mtu mzima Koffi Olomide, mtu ya Kongo huyu. Kiukweli naweza nikasema jambo hilo aliweza kuzungumzia kuhusiana pia vile vile issue ya mrembo huyo Zari. Lakini jambo kubwa ni kwamba sasa hiyo ngoma imeweza kufika nchini Afrika ya Kusini kwa maana ya kwa mama watoto wake bibie Zari. Sasa kama Zari ameweza kuipata na yeye ameamua kuingia location na kuamua kudance kidogo kuonesha mshikamano, lakini pia vile vile kuendelea kutoa sapoti kubwa na kuonesha kile ambacho kinaweza kufanyika au nini hasa kiweze kufanyika ili aweze kusogeza harakati za baba watoto wake kwa maana ya Platnumz katika harakati zake za muziki. Basi hilo jambo mimi naweza nikasema moja kwa moja Zari ameendelea kujizolea credit, lakini pia vile vile hata mama Dangote ameweza kulijibu jambo hilo na kusema kwamba mkwe wangu sasa ameingia, kwa maana ya kuingia tena na yeye kuweza kuisupport ile kazi ya mume wake. Na hilo jambo sasa naweza nikasema tegemea kabisa, na hapa hapa nitakuletea baadhi ya vitu ambavyo kiukweli vitakuwa vimefanyika na vimefanywa na Zari, na mimi naamini kabisa kwamba Tiffah pamoja na Nillan, ni hasa hasa huyu Tiffah, kwa sababu Tiffah imeonyesha kabisa kwamba ana vina vya yale yote ambayo anayafanya baba yake, na yeye huenda akawa ni moja ya watu ambao watakuja kuwa wasanii wakubwa zaidi hapa nchini Tanzania, kwa sababu baba yake ni mwanamuziki na nguri wa Bongo Flava na ameendelea kufanya poa zaidi. Kiukweli naweza nikasema Platnumz ameendelea kuvunja rekodi, na hizo rekodi si kwamba tu zinakuja hivi hivi, ni mtu anafanya kazi nzuri, ana struggle, lakini pia vile vile anakuwa anafanya kila kitu kwa weredi, na hivyo basi ndivyo ambavyo Platnumz anaendelea kuvunja rekodi zake yeye mwenyewe ambazo amewahi kujiwekea hapa hapa nchini Tanzania, lakini pia vile vile kwa ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini kwa ukanda wa Afrika nzima naweza nikasema mtu ambaye ameweza kumzidi kwa wasanii hapa naweza nikasema moja kwa moja ni Davido ambaye yupo huko nchini Nigeria, ambaye yeye aliwahi kufikisha jumla ya watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 7 tu. Ina maana kwamba ni dakika 60 ambayo ni sawa na saa moja ambazo Platnumz amezidiwa na Davido. Kwa hivyo moja kwa moja huenda jambo hilo pia likaja kutokea, kwa sababu Platnumz ni mtu ambaye anaendelea kuweka vitu na kuweka vitu vingi zaidi, lakini pia vile vile rekodi ambazo amekuwa akizipata na sapoti kubwa ambayo ameendelea kuipata ni kitu pekee ambacho kiukweli kinaendelea kumpa nguvu ya kuendelea kustruggle, lakini pia vile vile akiamini kabisa kwamba nyuma yake wapo watu ambao wanamtegemea, hususan kabisa kwamba leo hii tunatambua Platnumz anayo familia, kwa maana Watoto wa nne ambao tayari sisi tunawatambua, ambaye ni Tiffah, Nilani, lakini pia vile vile yupo Deilani, lakini kuna Nasibu Junior ambaye huyu ameweza kumpata na mrembo kutoka nchini Kenya. Hapa namzungumzia Tanasha Donna Oketch. Lakini jambo hilo la Zari ndilo jambo ambalo kiukweli huenda watu wengi wakawa wanajiuliza. Leo hii wale wote ambao waliwahi kupata watoto na Platnumz wamekuwa wakijihusisha na shughuli mbalimbali za muziki, lakini kwa upande wa Zari kiukweli baada tu ya yeye kuwa na Platnumz, jambo hilo kwa upande wake sijaweza kuliona, na hapo ndipo ambapo utofauti unakuja. Lakini Zari yeye ameendelea kusapoti harakati za mwamba. Mimi naweza nikasema jabali wa majabali katika ishu nzima ya game ya Bongo Flava, kwa sababu watu wote watazungumza, lakini mwisho wa siku kila mmoja atakubali na atanyosha mikono na kusema kwamba Platnumz ni nguri na ni mwamba. Kiukweli mimi naweza nikasema jambo hilo linaweza likawa limemalizika, kwa sababu kama tu mrembo wake yeye mwenyewe hivi juzi alifunguka na kusema kwamba moja ya vitu ambavyo ana feel proud sana ni kuweza kuona mzazi mwenzake ni Zari, na anaamini kabisa kwamba jambo jingine ambalo anajivunia ni kuona watoto wake mama yao ni Zari. Hicho kitu ambacho kimeweza kuwapa maswali watu wengi zaidi na kusema kwamba leo hii Platnumz ni mtu wa kuzungumza maneno kama hayo, lakini mimi naweza nikakwambia mapenzi yana siri kubwa. Hii ni moja ya mistari ambayo aliwahi kuzungumza Rich Mavoko, lakini hata hivi pia tunaendelea kuona jambo hilo, kwa sababu kama Platnumz ambaye ilikuwa inaonekana kabisa kwamba kuna sintofahamu kubwa zaidi katika penzi lao, leo hii anasema kwamba moja ya vitu ambavyo anajisikia fahari zaidi ni yeye kuweza kuzaa na Zari, lakini pia vile vile anajisikia fahari na kujisikia faraja kutokana na ishu nzima ya watoto wake kuwa mama yao ni Zari. Na yeye pia aliweza kukiri na kusema kwamba Zari ni moja ya wanawake ambao wamekuwa wakimsapoti sana, lakini pia vile vile wapo nyuma ya mafanikio yake, ukiachana na ishu nzima ya mama yake, kwa sababu mama yake ni moja ya watu ambao wamesimama na Platnumz tokea mwanzo. Lakini Zari anachukua nafasi kubwa zaidi, na hicho ndicho kitu pekee ambacho Zari anaweza kawa anawazidi wenzake kutokana na yeye kujitoa na kuwa na mchango mkubwa zaidi kwa mwanaume ambaye anaamini kabisa kwamba anastahili kuwa mume wake. Na hiyo sio porojo au nini, kutokana na zile taarifa za kunyapia nyapia ambazo tumeendelea kuzipata chini ya kapeti. Wawili hao inasemekana kwa sasa wanaendeleza pale ambapo walikuwa wameishia kiporo ambacho kilikuwepo, basi wao wameendelea kukitafuna. Kiukweli jambo hilo mimi naweza nikasema linakuwa linaleta mkanganyiko sana, kwa sababu wao hawataki kuweza kuweka bayana mahusiano yao, lakini watu wanakwambia sio kwamba lazima wao wazungumze, sisi tutajua tu, kwa sababu tupe picha, maelezo tuachie. Watu ndivyo ambavyo wanakuwa wanasema. Lakini goma hili la Wa ambalo ameweza kumshirikisha nguri wa masuala mazima ya dancing, hapa namzungumzia Koffi Olomide, ameweza kuachia pia vile vile Zari na yeye amepagawa na kibao hicho. Kwa hivyo moja kwa moja huenda ikawa ni moja ya support kubwa zaidi, kwa sababu Zari ni moja ya watu ambao wanafuatiliwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nini maoni yako kutokana na issue ambayo ameendelea kuifanya Zari ya kutoa support kwa baba watoto wake? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini moja kwa moja kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma.